Asante sana ndugu yangu Osotsi. Watu wa Mulembe hamjambo? Hamjambo tena. Leo ni siku kubwa kwa sababu mimi nimetoka Kilifi, nimekuja hapa ili niweze kuangalia mambo ya kanisa lenu. Tukiwa hapa sote tumeongozwa na kiongozi wetu ambaye ni Kalonzo Musyoka, Stephen Kalonzo Musyoka, ambaye ni mmoja wa wale vinara tulionao, na sisi tunampenda sana, ndio sababu tumefika sehemu hizi, akiwa amepambatana na viongozi wengine, ndugu yangu Oparanya, ndugu yangu Wamalwa. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa majukumu ya hili kanisa. Kule Kilifi tunasema ukienda kucheza ngoma, nenda ukafanya mambo ya ngoma. Kwa hiyo tuna imani ya kwamba leo tutaweza kuangalia mambo ya kanisa. Cha umuhimu sana ambacho watu wa Kilifi wamenituma hapa kuuliza ni kwamba je, maisha ya watu wa Mulembe yako sawa sawa? Yako sawa ama nyinyi mnapata tabu kama vile sisi tunapata tabu na maisha kule Kilifi? Wangapi wanapata tabu? Wanyoshe mkono na kuona. Basi Wakenya wote kuanzia Kilifi kule baharini mpaka huku kwenu huku nyumbani Western, sote tunapata tabu kama watu wa Kenya pamoja. Mimi nataka kusema kitu kimoja. Mama alikuwa hapa na mama ametangulia kusema ya kwamba saa nyingine inafika wakati mzee unaulizwa geuka pande hii, unashindwa kwa sababu hauna nguvu. Hata vijana sasa imefika wakati wa kwamba hata huwezi kuambiwa geuka pande hii, kwa sababu marriage certificate yenyewe pia bei ya marriage certificate sasa imekuwa taxed, imeenda juu zaidi. Hata kuoa sasa inakuwa shida. Mkenya sijui ataishi namna gani kwa hii nchi, kwa sababu hata mtu akifa bado ile death certificate pia imewekewa taxation. Sasa mimi nauliza Wakenya, ukiwa unakufa unalipa death certificate, ukizaliwa pia unalipa birth certificate. Wewe ukiwa ni Mkenya hapa, hata ID card ukifika miaka 18 pia unailipia, na ilikuwa zamani tunaichukua bure, ama sivyo? Kwa hiyo tunaona tunaelekea mwelekeo mbaya, na tunasema ya kwamba it's only a fool who does not change direction, kwa sababu ukiambiwa na Kenya mzima kwamba wewe unaenda direction makosa, si lazima utageuza njia, utaenda njia ambayo inafaa. Lakini mnaona tayari ya kwamba rais wetu amekataa, anaendelea kugandamiza Wakenya. Ndio wakati tunasema umefika sasa ya kwamba hatutakubaliana tena. Hivi sasa wakati umefika, ni lazima tuchukue hatua, na hatua ni kwamba sisi tunasema chakula ama gharama ya maisha, gharama ya Mkenya ya maisha imeenda juu, na wao walituambia hapa, hata tulimuona Ruto mwenyewe akisema ya kwamba mimi siku ile nitaapishwa nikiweka Biblia chini hivi, unga utaenda wapi? Lakini sasa unga umeenda wapi? Unga umeenda juu. Kwa hiyo gharama ya maisha ikiwa imeenda juu, sisi tunasema hatutakubali. Kwa hiyo katika hii ripoti ambayo inaandikwa na ndugu yangu mtaalam wa mambo ya uhusiano ama maridhiano, ndugu yangu Kalonzo Musyoka, hatukatai ile ripoti yako. Tunajua wewe ni mtaalam katika ulimwengu wa kuleta maridhiano. Tunasema maridhiano haya yakiwa pale ndani yanaandikwa, ni lazima uchambue zaidi, uangalie ama uzingatie hawa ndugu zangu wa Kenya wanaona namna gani, ili bei ya maisha, gharama ya maisha iweze kurudi chini. Hiyo ripoti yako, hicho kiwe kipengele cha kwanza ambacho utakiangalia kuona ya kwamba gharama ya maisha ya Wakenya imerudi chini. Asanteni sana.
Asante sana mkubwa wangu kwa Senate. Sasa nimeambiwa saa inaenda mbali.